Karibu sana kwenye Ujasiriamali siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji ambaye unapenda kunifuatilia. Katika video ya siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya miche. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Ikiwa basi unapenda kujifunza, nimeweza kukuandalia pia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho nimeandika kuhusiana na sabuni za miche, sabuni za vipande, sabuni za magadi pamoja na sabuni za kuogea. Ikiwa unapendelea kujifunza zaidi, basi unaweza ukanitumia message kupitia WhatsApp namba 0783 50 09 71. Lakini pia nimekuandalia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Hiki kitabu nimeandika sabuni za maji, shampoo, tiles cleaner, jiki pamoja na bidhaa zingine zaidi ya bidhaa 21. Karibu na asante sana. Kama unapenda basi unaweza ukasubscribe ili usipitwe na video ambayo nimeachilia kila wakati. Kwa hiyo kitu ambacho kinatumika zaidi ya asilimia 80 katika utengenezaji wa sabuni ni mafuta ya mise. Mafuta haya watu wengine wanapenda kuita mafuta ya mbosa, lakini pia huyeyushwa kwenye moto, lakini inategemea na mikoa. Kuna mikoa kuna joto hayawezi kuganda kwa namna yoyote, lakini kwenye mikoa ya baridi yanaganda. Lazima uwe na boksi kama hizi au soap mold ambazo zitatumika katika kugandisha sabuni yako. Baada ya hapo umeyeyusha mafuta yako yameyeyuka vizuri, basi unayaleta kwenye container zako kwa ajili ya kukorogea. Kumbuka formula ambayo naitumia siku ya leo ni formula ya kupika, yani ni homemade lakini unafanya hotting process. Kwa hiyo lazima tuyapashe mafuta yetu. Baada ya kuyapasha tuna mix mafuta pamoja na caustic solution. Mwisho wa saa tutaadi sodium carbonate. Baada ya kuadi sodium carbonate, basi tutapeleka jikoni na tutaipika ile sabuni mpaka inaiva, then tutakuja kuimimina kwenye makontena. Kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, unaweza ukachuja yale mafuta yako, kwa sababu mengine yanakuwa na zile punje za mbosa. Sasa ni vizuri zaidi ukachuja ili kupata matokeo mazuri zaidi. Baada ya kumimina mafuta katika makontena, hatua nyingine ambayo inafuata basi tutachukua caustic solution ambayo kumbuka kwamba hii hapa huwa inalowekwa siku moja kabla ya siku ya utengenezaji, na hapa tunamimina. Na kumbuka kwamba hii huwezi ukamimina tu ili mradi. Kinachotakiwa hapo lazima ukonfirm vipimo vyako. Kifaa ambacho kinatumika kupima hiyo caustic solution kinaitwa hydrometer. Kwa lazima upime kwa kutumia hydrometer ili upate yale matokeo ambayo unayataka. Kumbuka kwamba kama unapenda kujifunza zaidi, basi unaweza ukajiunga na madarasa yetu au ukapata nakala ya kitabu chetu cha Miliki Kiwanda Chako au Ujasiriamali ni Ajira, au contact kupitia WhatsApp namba hizo hapo ambazo nimekuandikia katika screen au dashboard, ili uwe mwanafunzi wetu katika kujifunza ujasiriamali. Kumbuka kwamba ujasiriamali mtu yeyote anaweza kafanya, hauna ukomo. Ujasiriamali hauna kustaafu kwa mtu. Kwa ni utayari wa mtu pale atakapoamua kujifunza muda wowote, saa yoyote inawezekana. Na kwa ujasiriamali kwamba tunaamini kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo amini hivyo hata wewe ambao unapenda kunifuatilia. Sasa hatua nyingine ambayo inafuata basi tunaweka hii hapa ni sodium carbonate kwa ajili ya kuongeza volume ya sabuni. Wakati mwingine unakuta wajasiriamali wana complain kwamba sabuni za miche, za magadi, za vipande hazina faida. Sasa ukiona kwamba hazina faida, kuna ubunifu ambao unaweza ukautumia kwa ajili ya kuongeza idadi ya miche, idadi ya vipande au idadi ya mkorogo kiujumla. Kwa hiyo tunaweka hii hapa ni sodium carbonate, na yenyewe pia lazima uipime kwa kutumia kifaa ambacho kinaitwa hydrometer. Tumeweka hydrometer yetu pale, tumeshapata kipimo halisi ambacho kinatakiwa. Then tunakuja kuimimina hapa. Yes, tumemimina. Tunapima nyingine. Kumbuka kwamba hapa unaweza ukafanya kitu kimoja msikilizaji. Unaweza ukaamua kukoroga container mbili kwa wakati mmoja. Zikienda jikoni zinaingia zote jikoni, zikirudi zinarudi zote, afu unamimina zote kwa pamoja, unakuwa una save muda. Tofauti na ukiwa na container moja, unaweza ukachemsha, unasubiria, mara unasuza, ndipo uje ukoroge mkorogo mwingine. Hapana. Unaweza ukakoroga mikorogo miwili kwa wakati mmoja sambamba kama hivi tunavyofanya siku ya leo katika video ya siku ya leo. Yes, hapo tunapima, tunatoa hydrometer yetu, tunahifadhi vizuri. Yes, baada ya kuhifadhi hydrometer tunachukua ile sodium carbonate. Sasa hii hapa imeshakuwa solution, maana iko diluted, tunamimina kwenye mkorogo wetu namna hiyo. Baada ya kumimina kwenye mkorogo, hatua nyingine ambayo inafuata, unahakikisha unavuruga vizuri ili ishikamane vizuri kabisa namna hiyo pande zote. Yes. Kumbuka lazima uwe na mwiko kama huu hapa, kwa sababu mwiko kama huu ni mzuri zaidi kwa sababu unarahisisha katika zoezi zima la ukorogaji.
Hatua nyingine unachukua kala au rangi. Mfano hii sabuni yangu nataka miche itoke mieupe au vipande vyangu vitoke vyeupe vya sabuni yangu, kwa nina add kala nyeupe. Sasa ziko rangi maalum ambazo unapaswa kuzitumia. Sio kila rangi nyeupe unaweza ukaitumia katika sabuni ya mche. Zingine ni rangi nyeupe ambazo zinatumika katika liquid soap, lakini matumizi mengine pia. Na natofautisha mkorogo huku nimeweka nyeupe, lakini mkorogo mwingine huu ninaweka pinki. Sasa tutaiona mwisho wa video kabisa inavyokolea pinki, lakini japo kwa mwanzo hapa tunaweza kuona kama vile maruni, damu ya mzee, haikolei vizuri, lakini baadaye tutaona inakolea vizuri katika rangi yake ile ya pinki. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotengenezwa sabuni ya miche au sabuni za vipande. Ziko formula nyingi sana ambazo nazifahamu, lakini kuna video zingine ambazo zinakuja na zingine tayari nimeshakwisha kuzielezea. Kwa hiyo sio lazima ukatumia formula hii. Na ikiwa kuna reject ambazo zibaki kama hizo ambazo zinaonekana katika mkorogo wa pinki, nimezirudishia hapo kuepuka hasara. Kuna baadhi ya wajasiriamali ambao wao wakizalisha zikibaki reject wanaenda kutupa. Yes, hapa imeshatoka jikoni na nimeipika pamoja na zile reject ambazo zilitakiwa kwenda kutupwa, lakini kwenye ujasiriamali hautupi kitu, kwa sababu unapotupa kumbuka kwamba ulitoa gharama, kwa unapata hasara. Huu mkorogo hapa ni wa moto, nimeutoa jikoni, nasubiri upoe kiasi, afu then niweke perfume, na hapa zimekwisha kumiminwa kwenye moldi tayari. Karibu sana kwenye ujasiriamali, karibu jipatie vitabu vya ujasiriamali, karibu jipatie madarasa mazuri ambayo yatakujengea uwezo wewe wa kutengeneza sabuni zako mwenyewe au bidhaa za kijasiriamali. Asante sana na karibu sana kwenye ujasiriamali.